Experience wenzetu wanafahamu thamani ya amani, na amani inajengwa kwa kipindi kirefu sana, lakini ni sekunde chache ukiamua kuiharibu inaharibika, lakini itatumia miongo mingi kuirudisha tena. Nikisema hivyo, kuna baadhi ya maeneo nadhani tunaona ushahidi huo upo. Hii amani ni muhimu sana, tuendelee kuitunza, kuilinda kwa mboni zetu mbili za macho na katika mikono yetu miwili, lakini katika nyoyo na nafsi zetu. Wametoa mifano hapa, pakisambaratika hapa mwenye mbio ndo ataka. Na mimi huwa napenda kutoa mfano. Mimi uzuri nimefanya kazi katika mashirika ya wakimbizi. Nilipotoka tu chuo, kazi yangu ya kwanza nilifanya kazi huko kwenye makambi ya wakimbizi wa Kirundi, Kigoma kwetu huko. Na nilikuwa department ya relief. Hiyo historia haitakaa itoke katika maisha yangu na nitaendelea kuisimulia. Katika kukimbia ndugu zetu wale, station ya kwanza ni relief center. Na sisi ndo tulikuwa watu wa kuwapokea pale relief center. Yule mama, yani sitokaa nisahau, yeye alikimbia akiamini amebeba mtoto mgongoni. Tunampokea pale kwa sababu hatua ya kwanza tunampokea relief center, kuna madaktari wamejipanga, watu wa chakula na kadhalika, yani kuangalia afya yake, amekimbia muda mrefu, apate huduma gani. Kwa hiyo cha kwanza akasema tukupokee mtoto mama, umekimbia umbali mrefu. Yule mama alipofungua bebeo ile mbeleko tuseme, alishusha paka na sio mtoto. Kipindi hicho nilishtuka. Kwanza alikuwa sijajua uchungu wa mtoto ukoje, kwa sababu nilikuwa bado binti ndio nimetoka chuo. Lakini kadri ninavyokuwa na mimi nimepata watoto, unairudisha ile, maana ile mama nguvu alipofika nguvu zilikuwa zimemuisha baada ya kupokelewa. Baada ya kutua paka nguvu zilirudi upya kutaka kurudi kule alikotoka kwenda kumchukua. Si mnaelewa eh? Yaani hiyo ni mifano hai ambayo mimi nimeishuhudia.
Kazi yetu sisi tukifikia mahali fulani tukaona ya kwamba kuna jambo litaharibu amani yetu, kazi yetu sisi ni kutoa elimu na kuwasaidia watu na kuwaelewesha. Na maswali tunayowauliza sisi kwamba unapata faida gani kusababisha fujo hiyo? Ukiweza kujibu kwamba nyumba yako itafaidika nini na fujo hiyo unayosababisha, ni lazima uwe mkweli na nafsi yako. Ukiona ni hasara tupu, basi achana na jambo hilo, uchukue jambo ambalo litakusaidia uishi maisha marefu, uwe furaha na faida kwa watu wengine, kuliko kusababisha amani kwa sababu tu ya kutaka kujulikana na kutafuta popularity ambayo haitakusaidia kwa jambo lolote. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya amani. Rais mstaafu Kikwete alisema kwamba huwa hakuna anayeshinda katika masuala ya imani. Ukitafuta mshindi katika masuala ya imani huwa hakuna. Hata siku moja sisi Wakristo kwa namna yote ile hatuwezi kuwabadilisha ndugu zetu Waislamu. Na hata wao ndugu zetu Waislamu hata wangejaribu namna gani hawawezi kutubadilisha sisi wote Wakristo tukawa Waislamu.
Mpokea rushwa na mtoa rushwa kwa mujibu wa Uislamu motoni. Sali unavyojua, funga unavyojua, toa sadaka unavyojua, madhali unakula rushwa au unapokea rushwa au unatoa rushwa, wewe motoni. Tena Uislamu katika eneo hili la rushwa umeweka maneno mazito kwamba hata yule aliyesababisha, yule mtu wa kati anayechukua huku, kama ataenda kuongea na huyu ataleta. Sasa haya ni mambo muhimu, ilipaswa tunajua mnaabudu kwenye misikiti, kwenye makanisa, lakini mnapokuja kwenye kikao muhimu kama hichi, hasa watendaji, ni vizuri wakasikia na haya. Hii yako mambo yanapita hapa nchini, tunataka tuulizane, tujadiliane, yanatokea sasa vipi, huko nyuma yaliwahi kutokea, na kama yametokea sasa tunaweza kuyakabili vipi? Kwa sababu ni ukweli, inaweza likawepo tatizo, tatizo likawepo, lakini suluhisho unalimaliza lile tatizo kwa tatizo? Yaani haiwezekani utatue tatizo kwa nini? Kwa tatizo. Mfano leo kuna jambo moja mbili tatu, alafu unawaambia watu sisi dawa ya hii ni kugomea uchaguzi. Unagomeaje uchaguzi? Kwa sababu ukigomea wako watakayechagua, alafu watakuwekea kiongozi wewe usiye mtaka na uliokuwa umkubali na ulikuwa una haki ya kumkataa kwenye sanduku la nini? La kura. Sasa je, tunatatua tatizo kwa tatizo? Viongozi wa dini kazi yetu nini? Je, kazi yetu na sisi ni kuuwasha huu moto? Tumegundua bwana kuna kosa hili, kuna kosa hili, kuna kosa hili. Sio katika Misungwi, hata katika mkoa, sio katika mkoa, hata katika nchi tumegundua tatizo. Tunalimalizaje? Kulimaliza ni kuleta tatizo jingine. Sisi huko katika Uislamu tuna kitu wanaita bid'a. Uislamu. Alafu mtu anasema kitu fulani ni haram, ni bid'a. Lakini hicho anachokatazia bid'a kinakuwa ni nini? Na chenyewe ni bid'a.